Na wale wanaongoza tunawajua. Kwa hivyo nyinyi mumenichomea zimamoto kama county government. Sasa zimamoto ikichomwa na kesho mko na moto, na mnajua hakuna constituency ina moto kama nyinyi Molo, kwa sababu nyumba mingi zimejengwa kupitia kwa mbao. Mkiniita nizime moto na zimamoto mumechoma, nitawasaidia vipi? Nitaweza kuwasaidia? Wengine juzi watu wanapata accident, mkifika kwa hospitali pale Molo, mnaenda kuchapa madaktari, mnachapa nurses, mpaka wananiambia watafunga hospitali and you will no longer get services. Molo tuko sawa, hatuko sawa? There is a problem in Molo. Juzi mumechoma ofisi zangu za county government, sub county offices zenye hu provide services kwa watu wa Molo. Kesho mkitaka kuja pale mhudumiwa, mtahudumiwa wapi na maofisi mumechoma? Juzi mnaangushia vocational training center, mumeangusha wall na mkavandalize pale ndani, na ni watoto wenyu wanasoma pale. Kweli hao ni watoto wa nani wanasoma pale? Na githĩ ti ciana cianyu? Mwagĩthũkangia kũu mũgũteithĩka atĩa na nĩ ciana cianyu? Wazungu wanasema you cut off your nose to spite somebody else. Mnachoma shule zenyu ati ni mimi ama wengine mnaonyesha mumekasirika. Nĩ ciana ciao irathomera kũrĩa, nĩa marathiĩ thibitarĩ kũrĩa. Juzi nimewawekea cabros hapa Molo kwa sababu I want to do serious urban planning, kwa hakuna urban planning katika center zetu hii in this county. Na nimeanza pale Molo, za turi zimemalizika juzi. Sasa pale Molo wakati wa maandamano mumeenda mumetoa makabro zangu zote. Ndarakararĩ ndehe na mahitia moja na mutigetikire andu aya macine ringi. Na mimi nawahakikishia Molo, it is your right to demonstrate. But leo nasema nikiwa hapa, a few days before hiyo siku mnasema kama kuna mtu atatokea kuharibu mali ya wenyewe, tutakutana mondo kwa mondo. Nimechoka. Nimechoka. Kana atia andũ aitũ? Kana atia andũ aitũ? What are we doing? What are we doing? Nimechoka. Pesa naweka pale, nataka kumarisha huku, kutengeneza huku, madharau mnakuja wana vandalize. Na wale wenye wanasukuma watu na kuorganize, wenye vijana wanafanya hiyo kazi, ni viongozi wengine hapa Molo. No atongoria amwe mucagũrĩte gũkũ. Eh? Wakorwo ndũrĩ na wĩra nĩ kuga ũkarute kabro. Waruta kabro ya kũhe wĩra ũrĩkũ? He mbeca ya kũhe. Na githĩ ti tũikare thĩ twethe wĩra hamwe? No ũhoro wa gũthũkia mali ya wenyewe will not happen again in Molo. Sawa sawa, nĩngwendete mũno kuga ũguo ndĩ haha Molo. Aciari aitũ tũnyitĩrĩrei. Juzi after mumeona watoto wamechomeka pale Utumishi Academy, the same week hata hatujazika hawa watoto tena, mkachoma shule hapa Molo na zimamoto nĩ mũnjinĩire. Andũ a Molo, ngwĩka atĩa niĩ? What shall I do? Eh? Lakini asante sana kwa business community ya Molo, cause mumeshikana, hata mumeenda mkanifanyia renovation ile vocational training center that was vandalized. I appreciate you and I will support you, na tutakaa chini, we shall defend our properties in Molo. Sawa, sawa sawa. Hiyo tutafanya, lakini it is not a license kwenda kuharibu mali ya wenyewe hata kama huna kazi, si ndio hiyo? Kana ya vijana, msitumiwe vibaya na watu, na mtu akikuja kuwatumia vibaya, mwende mkavandalize, mumwambie alete bibi yake, alete watoto wake, wawe pale mbele mashina riu na inyuĩ mumarũmĩrĩre. Kana atia? Si ndio? Ũguo ndiga kũrakara mũno ta mũciari, no aciari mũndeithie, nĩ ndamũthaitha nigetha ciana citũ ciĩna right ya kumĩra gwĩka demonstrations kama hivyo ndio wanataka, but there is no right, you have no right to destroy property ama kufanyia watu maneno, si ndio hiyo? Aterere ngĩrĩkia Molo, nimewaambia Cabros tumeanza kuweka in all our centers. Tushafanya hapa Molo, inamalizika.
Tunamaliza na we shall proceed kwa center zote. Hospitali hapa ya Molo pia, what the works zenye zilikuwa zinabaki ndio zinaisha sasa, pamoja na pale Elburgon Maternity. Kwa hivyo hiyo kazi inaendelea. Bursaries niliwaletea hapa Molo 20 million shillings for my phase 1 bursary, na watoto 3,753 wakapata hizo bursary. But sasa tuko kwa process ya phase 2, na nimesema tutaongea na our MCAs 'cause as a county tunapeana pesa mingi sana ya bursary, na in constituencies kama hii yenye ninafanya kazi vizuri sana na Mheshimiwa KK, tukae chini tuambiane, Mheshimiwa KK, your bursaries are very, your money is a lot. Yangu pesa ni mingi sana, ni kama 400 million katika kaunti ya Nakuru. Tunaweza kaa chini, goja kidogo, wewe keti, we ikara thĩ. Tunaweza kaa kidogo chini MP, tupange pesa vizuri na tuweze kumake sure watoto wote wa Molo constituency, mheshimiwa, because I have a lot of money, you have a lot of money, we just need kuwa in sync na we can make sure watoto wote wa Molo sub constituency, watoto wao wamesoma by maybe a parent only paying shilingi 1,000 kwa day school, na sisi tuweze kuwasomesha. So mimi, 'cause I work very well with KK, tutakaa chini tuongelee. Na mimi kama mama nimeleta ile school feeding kwa ECD. Najua hapa kuna watoto wana shida sana wazazi, na pia kutoka Oktoba, 'cause nimeweka pesa kwa budget, nataka kuwashoneshea kupitia my vocational training centers, nataka kuwashoneshea free uniform ya watoto wa ECD katika kaunti mzima ya Nakuru. Na nyinyi vocational training centers, nikimalizia, nyinyi wa vijana, kwa sababu kama hapa Molo kuna shida venye nimesema, in my vocational training centers, kujeni tuwa train, tunawalipia kila mtoto, kila kijana shilingi 30,000 shillings, Kiswahili shilingi 30, 30,000 kila mtoto. So kwa hivyo hakuna kitu utalipa, uwe ukuje uwe electrician, uwe plumber, uwe hairdresser, uwe caterer, uwe hiyo kazi zote, so that uwe na skills zenye zinahitajika katika hizi affordable housing. Kwa hivyo hiyo tutawasaidia very soon in our vocational training centers. Na nikimaliza, katika infrastructure ya nini, ya national government pia, vile Mheshimiwa KK amesema, pia Mheshimiwa William Ruto ametusaidia kwa kujenga manyumba za affordable housing. Waziri wetu ako hapa, hata sitasema sana because we were here na president, tukakuja tukafungua na hizo zinaendelea, in addition to ESP markets katika hii constituency ya Molo. Kwa hivyo, na vile mheshimiwa amesema, tuliongea juzi about 3 weeks ago na mheshimiwa na stadium ya Molo. Mnajua hiyo ni kazi ya county government, but kuna vile tumeongea na mheshimiwa, tutasaidiana pamoja ili kutoka pale national tuweze kusaidiwa na hiyo stadium, vijana wetu waweze kupiga mpira. Na sasa mjue Governors Cup ishaanza, tulianza Nakuru last week, na wale watashinda from the ward level, constituency, wenye watashinda at the county level, tunawapatia winners of the men 1 million shillings, winners wa mama 1 million shillings. Kwa hivyo muingie kwa mchezo, tupate hii energy ya kudestroy vitu, tuweze kuitumia kwa kazi nyingine, si ndio hiyo? Si wacha sasa, nimeongea sana, niwaitie, lakini kwanza wacha nione kura ya William Ruto hapa, kwa sababu niko na viongozi national na mnajua anatufanyia kazi, na tondu wa mwega njugaga ũcirwo ta wa mũru. Reke nyone andũ arĩa haha marauga two term ya William Ruto nĩ mũkũmũhengera kura nĩgetha acoke rĩngĩ, nĩguo tondũ nĩ araruta wĩra na wĩra ũthiĩ na mbere. Ona rami ĩyo nĩ makĩrwo nĩ ĩroka. Na gavana, si mnashikilia gavana na ahote kuruta wĩra, na mimi vijana nitakuja nikae chini na nyinyi so that tujue shida ni nini. Haya, two term ya gavana, three term ya KK.
Nyamaza.
Niseme fresh term ya senator. Sasa nikimuita our majority leader wa national, oh. Kabla National Assembly chair akuje, majority leader, hata sio chair. Sasa mimi ninasema nini jameni? Majority leader, tuna vijana hapa, vijana na Ruto. Wako wapi vijana na Ruto? Hawa vijana na Ruto ndio wako na hizi magari. Nyinyi wenye ni askari hapo, hebu simameni kando, watu waone hiyo kumi supu ya Mercedes hapo pale. Wamefanya branding. Karibuni, karibuni. Vijana na Ruto, kujeni.
Haya, wanakuja, wanakuja. Ketini chini nyinyi. Ketini chini, ketini chini. One minute. Mic. Wape mic.
DJ. Haya, twende. 10 ya 10, twende. Onyesha 10 supu, twende. 10 supu. Acha nione 10 supu hadi huko nyuma. Wangapi wanasema 10 supu, twende. Twende. Hapo nione 10 supu. Twende. Haya, DJ. Twende. DJ, nataka tukisema 10 supu tunaonyesha sisi wote, si ndio? 10 supu tunaenda juu, twende juu. Twende juu, twende, twende. DJ, twende kazi. Twende. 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 Onyesha 10 supu.
Ni waheshimiwa wa siku mingi, but he's training our three term, ni third what? Lazima sasa mumrudishe ili hata kiti apande apande. Who knows, anaweza pika pale mbele. Haya, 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 tumkaribishe Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Hey, makofi kwa Wanja Asali. Hey, Molo nĩ inyuĩ mwaumĩra ũũ. Molo ni nyinyi, sio nyinyi. Nyinyi ni fire, sio fire. Nyinyi noma, sio noma. Hebu nione three term ya Kimani Kuria. Hebu nione two term ya Governor Susan Kihika na term ya William Samoei Ruto. Na baba yao je? Baba yao mzae? Mmesema baba yao aingie Senate, awatetee pesa ya Senate ya county iongezeke.
Na yeye Mama Susan.